Wamedamshi.
Wamedance. Yeah.
Haleluya. Hongereni sana wahitimu, kwa kweli mnapendeza, mnawaka waka, mnapendeza.
Asante. Asante.
Haleluya.
Mbona wajibu?
Hongereni sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Wajibu. Amen.
Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, ametupa wasaa mzuri kwamba tuwe na siku nzuri na njema kwa ajili ya kupeana mawili matatu tunavyowasindikiza wenzetu wanavyoondoka, ili na sisi tubadili nafasi, basi tupate nafasi ya kukaa pamoja pia tuongee mawili matatu. Amina. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema hii, japo ni huzuni kuwaacha wenzetu waondoke, lakini ni furaha kwa sababu nami nataka nifike hapo walipo. Sema amina. Bwana asifiwe. Tuna vitu unaona hapa walikuwa na furaha, saa nyingine wanasema wana huzuni, saa nyingine wanatabasamu. Unajua nini MC? Kwa sababu ukikasirika sana akibaki hautaenda.
Alafu nalo na jambo la msingi hilo.
Umeona eh?
Mahesabu tu madogo.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Basi nichukue nafasi nzuri kwa ajili ya kutambulisha wageni wetu ambao tuko nao mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Ninaomba kabisa kabisa nianze na hawa wahitimu. Naomba wahitimu wote wasimame. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naomba kamati ya mapambo sogeza hii meza wapo na kuona mstaafu safi kabisa, na kuona kiongozi wa mapambo mstaafu safi kabisa.
Amen.
Karibuni sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi naomba nianze kutambulisha wageni ambao wametufikia siku ya leo. Nipende kuwatambulisha viongozi wa matawi mbalimbali. Kwa maombi mkoa, naomba utasogea hapa. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Viongozi kutoka Mchas, viongozi kutoka utumishi wa umma. Amina. Viongozi kutoka Polytechnic Mbalizi bado hawajafika. Viongozi kutoka Agrey Afya bado hawajafika. Wawakilishi kutoka CBE nimetaja CBE. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Basi kama kutakuwa na viongozi kutoka kwenye matawi ambao sijawataja, basi mtanidokeza. Kamati ya mapambo, naomba wanaokuja viongozi wawakilishi kutoka maeneo tofauti tofauti, basi nafasi zao hizo. Bwana asifiwe. Naomba nikaribishe viongozi kutoka CASFETA watasimama, alafu viongozi wa mkoa naomba tusimame, wawe watawi hata kama ni wa hapa Sauti. Amina. Bwana asifiwe. Naomba kwa niaba ya wote wataongea viongozi wawili, mwenyekiti wa makamu mwenyekiti wa mkoa pamoja na katibu. Naomba mratibu wa maombi tupungie mkono mkoa, makamu katibu wa mkoa, alafu
Bwana Yesu asifiwe. Sasa nafikiri mwenyekiti ameanza vizuri kueleza kwamba wale washauri wakuu, mimi nafikiri ni mshauri wa tano hivi. Kuna mwenyekiti kama alivyosema amefiwa, kwa hiyo wako kwenye pilika hizo. Kuna wale ambao wamekwenda kutangaza chuo kule kwenye shughuli za Sabasaba na hawajarudi. Tutegemea wangerudi mapema, lakini naona mambo mazuri, wanakitangaza chuo ili tuongezeke wanachama, wakija wengi basi tuongezeka tu. Mimi pengine niseme machache. Nilikuwa nakataa mwenyekiti kuniambia kwamba niongee. Sasa naongea nini? Si unajua walimu lazima uwe na lesson plan. Yaani huingii tu darasani alafu unaanza utaleta matatizo, maana uwe na malengo mahususi.
Na tutorial.
Specific objectives na nini.
Na assignment.
Nilikuwa nasema kwamba wale tunaoaga, ndio maana nimetafuta hii tenzi. Sasa sijui kama ina swihi au tenzi 106. Kwa maneno mengine yanatisha, lakini naomba tu Mungu awe nanyi